Atahukumiwa kwa kutoliheshimu taifa lile, pia na bendera yake. Vivyo hivyo atahukumiwa mtu ajifanyaye mjanja kwa kusema siku ni siku ya saba siyo bora sana. Vivyo hivyo Mwenyezi Mungu kaitenga siku ya saba iwe ni sabato kwake, pia kwa watu wake. Kwa nini nijifanye mjanja nikisema siku ni siku?
Na wasalimu wote katika jina la Yesu, watazamaji na wasikilizaji. Karibuni katika kipindi chetu cha siku ya leo cha Tusome Biblia. Tunaendelea kusoma Biblia, na kabla hatujaanza, hebu na tuombe. Mungu Baba, unapaswa kutukuzwa milele, kwa maana wewe ni muumbaji wa mbingu na vitu vyote. Tunapojifunza neno lako siku ya leo, tunaomba Roho Mtakatifu aweze kutuongoza tukuelewe zaidi, kwa jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Amen. Asante sana mtazamaji. Ni wakati mwingine ambao tunakuja leo tena kuangalia kipindi hiki cha siku ya leo cha Tusome Biblia, na nafikiria kwamba unafurahia na tuzidi kusoma Biblia. Unapokuwa hata hapo nyumbani, andika fungu kando ndio utaenda kusoma pole pole. Ni nzuri sana kufuatilia yale ambayo Biblia inatuambia. Leo nataka tuzungumzie juu ya kazi ya Yesu duniani. Kazi ya Yesu duniani. Yesu alikuwa na kazi gani? Ukisoma Luka 4:18 katika utangulizi. Utangulizi wetu ni hivi. Yesu anasema hivi: Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu wapate kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Unaona? Yesu mwenyewe anatangaza kwamba alitumwa dunia hii, alikuja kutoka mbinguni, maana kuna kazi yake ambayo alikuja kufanya hapa. Hakuja kukaa tu, hakuja kutembea, la, alikuja ana kazi ambayo alikuja kufanya dunia hii. Kwa hiyo tunapomwona Yesu huyu ambao tuliangalia wakati uliopita juu ya Mungu wa kweli, na huyu Mungu wa kweli ni huyu huyu amekuja sasa, amevaa mwili wa mwanadamu. Kuna siku tulijifunza juu ya incarnation, tulijifunza kwamba Mungu Emmanuel maana yake Mungu pamoja nasi, akaja dunia hii. Na alipokuja dunia hii alizaliwa kama mtoto na akakua, na alipofika wakati alipoanza ministry yake, kazi yake ambayo aliendelea, alifanya mambo. Kuna mambo ambayo ilionekana akifanya katika maisha yake, na haya mambo ambayo Yesu akiishi katika maisha yako, yale mambo yatadhihirishwa katika maisha yako hata na wewe. Yesu atakapoishi katika maisha yako, utakapokubali huyu Mungu wa kweli aishi katika maisha yako, yale mambo yatadhihirishwa, yataonekana hata kwa maisha yako. Point number 1. Yesu aliwahurumia na kuwasaidia walio na hitaji alipokuwa duniani na kufukuza mapepo. Hiyo ni point ya 1. Leo kuna point 7. Tuanze point number 1. Aliwasaidia, aliwahurumia, aliwasaidia, aliwafukuza mapepo. Huyu Yesu alikuwa ni Mungu wa huruma. Hebu tuone kwanza vile aliwaponya wagonjwa. Ukisoma Mathayo 4:24 anasema hivi: na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Unaona vile huyu Mungu alifanya? Huyu Yesu aliletea walio na shida mbalimbali, walikuwa na mateso, walikuwa na kifafa, waliokuwa wamepooza, waliokuwa wakizimika, waliokuwa wanatokwa damu. Hata mwingine alitokwa damu miaka 12, huyo mama alimgusa tu na akapona, alijiingiza tu. Yesu aliwaponya hata akina Bartimayo ambao wako wanaona wakaona. Huyu Yesu aliponya. Yesu huyu aliwaponya wagonjwa wengi. Kuna wagonjwa walikuwa wagonjwa wengi.
Waliponywa. Walikuwa na ukoma waliponywa. Ukiwa na Yesu huyu huyu, huyu Yesu yetu huyu huyu, Yesu huyu huyu, Mungu wetu wa kweli aliponya hata wenye kupooza, na hata alitoa pepo. Imagine hata wale ambao walikuwa na pepo alitoa pepo. Kuna mtu alikuwa na mapepo ambayo alikuwa anajikatakata, alikuwa na kama kaburini, akaenda mpaka kwa kati ya Yesu na Yesu akafukuza mapepo. Huyu mtu akawa huru. Huyu Yesu ni Mungu wa kweli. Mtu mwingine ambaye alifanya hapo katika kazi yake ya huruma, aliwapa chakula wenye njaa. Yesu alifanya hivi. Wenye njaa aliwalisha. Ukisoma Marko 6:41 sema hivi, akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni akashukuru, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi kwa akawaandikie, na wale samaki wawili akawagawia wote. 42 wakala wote wakashiba. 43 wakaokota vipande vilivyomegwa vya kuweza kujaza vikapu 12 na vipande vya samaki pia. Na walioila ile mikate wapata 5,000 wanaume. Unaona vile Yesu ameona watu 5,000 kabla hawajahesabu wanawake, mikate 5 samaki 2. Akaibariki, akawaambia wanafunzi lisheni. Yesu anashika anagawa. Unaona siku hizi zingine wanaume wanasema sisi si kazi yetu kulisha watu. Unaona wanafunzi wanalisha watu. Unaona wanafunzi wanalisha. Yesu mwenyewe analisha, anatoa, anapeana. Hii ni kazi nzuri ya Yesu. Aliwahurumia wenye njaa. Tena kuna miujiza ingine Yesu alifanya. Kitabu ya Yohana 2 fungu la 3, 7 na 9, wakati katika Kana wa Galilaya kulikuwa na harusi na ile divai ilikuwa imeisha. Lakini Yesu alisaidia hapo hapo. Usoma Yohana 2 fungu la 3, 7 na 9, anasema Yesu naye alikuwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipotindikia, mamaye Yesu akamwambia hawana divai. Yesu akamwambia jazeni mabalasi maji, nao wakaijaza mpaka juu. Akawaambia sasa chukueni. Akamwambia tegeni mkapelekee mkuu wa meza. Wakapeleka, naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue kilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioteka yale maji. Yule mkuu wa meza akamuita bwana harusi, akamweleza bwana harusi, mbona ile divai ya kwanza haiko tamu kama hii? Mbona umeweka ile divai nzuri kwanza mpaka saa hii ndio unatoa hiyo? Maana yake Yesu alibadilisha maji ikawa divai tena tamu zaidi. Huyu Yesu huyu alihurumia wale ambao walikuwa angetaka kila kitu kianguke. He could save the situation. Angeokoa, tunasema anaokoa nini? Angeokoa shida mahali ambayo imetokea. Huyu Mungu wetu ni Mungu wa huruma. That's why wakati mwingine tulijifunza juu ya Mungu wa kweli. Ni Mungu wa huruma. Kitu kingine ambacho Mungu wa kweli alifanya, aliwafufua waliokufa. Huyu Yesu alifanya hivyo alipokuwa duniani. Aliwafufua, hiyo kazi yake ya huruma hiyo hapo inaomba, aliwafufua waliokufa. Ukisoma kitabu cha Marko 5 fungu la 3 35 41 utapata hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kusumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Akamshika mkono kijana akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake msichana nakuambia inuka. Fungu la 40, mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Tunaposoma hapa, hii kipindi yetu ni ya kusoma Biblia. Unaona huyo msichana, Yesu akashika huyo msichana alikuwa na miaka 12 na alikuwa amekufa, na msichana akafufuka. Akasema wakashangaa kwa mashangao makuu. Ni nani amekufa alafu akafufuliwa na mtu duniani? Hakuna mtu amefufua mwingine. Yesu pekee yake alisema mimi ni mfufuo, ni mfufuo. Huyu Yesu alifanya kazi nzuri ya ufufuo. Ukisoma Yohana 11:43 hadi 44, Ni ufufuo wa Lazaro. Lazaro alikufa na alikuwa rafiki wa Yesu. Lakini alikaa kwenda haraka. Lakini alipoenda, hebu sikia fungu la 43, naye akiisha kusema nayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo huko nje. Alienda akamfufua akamwambia, Lazaro njoo huko nje. 44, akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni na mkamwache aende zake. Unaona? Yesu akasema mfungueni. Na alipofunguliwa, Lazaro akaenda zake. Lazaro alifufuliwa. Lazaro alifufuka. Ndugu mtazamaji, Yesu alifanya, aliwafufua wafu, aliwahurumia wagonjwa na akawaponya, akatoa pepo kwa walio na mapepo, aliwalisha walio na njaa. Huyu Mungu kweli ni Mungu wa kweli. Hiyo ni point number 1. Point number 2. Yesu alijaribu. Yesu alijaribiwa na shetani nyikani, lakini alishinda. Point ya pili, Yesu alijaribiwa na shetani. Alienda nyikani akajaribiwa. Mathayo 4 fungu la 2, akafunga siku 40 mchana na usiku. Akaona njaa. Fungu la 3. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Fungu la 4, naye akamjibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kitu ya kwanza ambayo ilifanyika ni kwamba alijaribiwa na tumbo. Maana alikuwa amekuwa na njaa siku 40. Na Yesu alikuwa na uwezo kuamuru mkate. Mawe hiyo mkate. Maana ni Mungu wa mbinguni. Angabadilisha. Kumbuka akibariki mikate 5 ilishe watu 5,000. Angeshindwa. Lakini shetani alijua angefanya. Na kama angefanya basi atakuwa ameshinda. Lakini Yesu akasema kwamba imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate peke yake. Ukisoma Luka jaribu la pili 4 fungu la 6, Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi yote na fahari yake, kwa kuwa mimo mkononi mwangu, na mpe yeyote kama nipendavyo. Fungu la 7, basi wewe ukisujudu mbele yangu yatakuwa yako. Yesu akamchukua akamwambia, nitakupatia hivi vitu vyote nimepewa. Ukinipa, ukinisujudu tu nitakupatia. Yesu akamjibu fungu la 8. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yako. Shetani akashindwa hapo. Pointi ya tatu inasema hivi. Yesu alibatizwa na akala Pasaka na wanafunzi wake. Yesu alibatizwa hata na yeye kama sisi vile tunavyobatizwa. Hiyo ni jingine ambayo Yesu alifanya. Alipojaribiwa akashinda. Na sasa alibatizwa pia ili aende kujaribiwa. Ukisoma Mathayo 3 fungu la 13 sema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. 14. Lakini Yohana alitaka kumzuia. Akasema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa maana ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akakubali. Unasikia Yesu akakubali. Yohana akakubali. Yohana akakubali kubatiza Yesu. 16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunikia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, nipendezwaye naye. Yesu pia alibatizwa. Alibatizwa ili aweze kutimiza haki yote. Na hiki yote ambayo Yesu alibatizwa ilikuwa ni nini? Ilikuwa inatangaza kufa na kufufuka kwa Yesu. Hiyo ni haki yote. Alikuwa anakuja kututangazia kazi yake ya kufa na kufufuka kwake. Ukisoma Mathayo 26 fungu la 26 hadi 28, tunaona juu ya nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate na akaibariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake. Twaeni mle, huo ndio mwili wangu. Alitoa mkate akaumega, akasema huu ni mwili wangu. Alikuwa anawatangazia mwili wake utakaoenda msalabani upikwe pikwe, ambaye itagawiwa watu wote katika ulimwengu. Akasema ni mwili wangu, twaeni mle. Naye wakala pamoja Wanafunzi wake. Alikuwa na fundisho kubwa. Na 26 akasema hivi, akaitoa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki. 28. Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa hivyo hiyo ya pili ni divai alikunywa pia, akasema hii ni damu yangu. Na alikuwa hajakufa. Alikuwa anawaonyesha kwamba atakufa na atakufa. Na kweli ikafanyika, akakufa, damu yake ikamwagika. Na akasema damu hiyo itakuwa ni ondoleo la dhambi. Hiyo ndio kazi Yesu alikuja kufanya hapa. Alikuja kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na alikuja kutufundisha tuweze kula meza au Pasaka au hiyo ya Bwana. Twende mkutano point la 4. Ni kitu gani Yesu tena alifanya? Yesu alihubiri injili ya ufalme. Hiyo ni point ya 4. Alihubiri injili ya ufalme. Mathayo 4:23. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya wagonjwa na udhaifu wa kila namna kutoka watu. Kwa hivyo alienda akifundisha katika masinagogi na kuhubiri habari njema. Yesu alihubiri habari njema, hakuhubiri maneno mengine. Hakuhubiri maneno ya kupinga-pinga watu. Kazi yake tu ni kuhubiri habari njema. Hata lengo letu ni kuhubiri habari njema kwa wote. Tosha. Kwa hivyo ndugu yangu, ukisikia ujumbe huu, wewe ni mchungaji, kama natuhubiri ujumbe wa kukutanisha watu wa Mungu wote. Tukutanisha, Yesu alihubiri kukutanisha dunia. That's why kuna amani katika dunia. Maana Yesu alileta amani. Alihubiri habari njema na kuponya wagonjwa na udhaifu na kila namna kutoka. Sasa lengo la leo ni kwamba alihubiri injili. Injili ni habari njema kwamba tuna uzima wa milele. Injili ni kwamba tumeokolewa. Injili ni kwamba tukuje kwake. Ukisoma Mathayo 5 fungu la kwanza hadi la pili anasema hivi. Naye alipowaona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi na wanafunzi wake, wanafunzi wake walimjia. Fungu la pili. Akafungua kinywa chake, akawafundisha akisema. Aliwafundisha. Hiyo ni mlima wa baraka. Alipoketi katika mlima, wanafunzi wake wakaja, hata watu wakaja, wakakaa chini, na Yesu akawafundisha, akawaambia mafundisho mengi sana. Heri walio nini? Walio na njaa. Heri walio na kiu ya neno la Mungu. Heri walio na nini? Akawafundisha. Huyu Mungu, huyu Yesu wetu. Ye kazi hiyo ya aina ambayo Yesu alikuja kufanya ni kwamba alikuja kuhubiri injili ya ufalme. Injili ya ufalme, injili ya wokovu ambayo alihubiri, hata nasi tutahubiri. That's why injili ambayo inahubiriwa mpaka sasa ni ile injili ya Yesu, ile ile injili ni habari njema. Ni habari ni tamu sana. Point namba 5. Yesu aliheshimu siku ya Sabato. Yesu aliheshimu siku ya Sabato. Ukisoma kitabu cha Mathayo 24 fungu la 20 inasema hivi: ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Amesema siku ambayo kutakuwa na kukimbia, maana Jerusalem ingekuwa imeharibiwa. Akawaambia wanafunzi, hebu ombeni siku ile Waroma atakapozunguka Jerusalem, ombeni ili kukimbia kwenu siku hiyo isikuwe siku ya baridi, maana siku ya baridi watoto watakufa, mtakuwa na shida ya baridi, kutakuwa na pneumonia. Hata ni siku ya Sabato, maana siku ya Sabato ni siku ya kupumzika. Maana aliheshimu, akasema ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe siku ya Sabato. Ingine ukisoma Marko 1:21 inasema hivi: wakashika njia mpaka Kapernaum, na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha. Unaona? Yesu alikuwa alienda Kapernaum siku ya Sabato na akafundisha. Hiyo ni siku ambayo alienda Kapernaum. Lakini ukisoma pia Marko 2:21, mbona aliheshimu? Akamwambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Sabato ilifanyika ili upumzike. Si wewe uliumbwa kwa ajili ya hiyo siku, lakini iliumbwa ili uweze kupumzika. Ni kama kule kutengenezewa gari ya kupita. Gari iliundwa ili mwanadamu apitie. Lakini ukiona mtu kuna gari au viatu iliumbwa ili mtu akanyage, na mtu akanyage mguu awache viatu, si unaona atakuwa na shida ndugu yako. Sabato iliumbwa ili upumzike. Ndio Marko 2:21 inasema, akawaambia Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, Si mwanadamu kwa ajili ya Sabato, ilifanyika kwa ajili yako. Lakini ukisoma pia Luka 4:16, desturi ya Yesu, hebu sikia 4:16. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama desturi yake, akasimama ili asome. Yesu alipoenda akaenda, alikuwa anaenda kila desturi, desturi ya mtu ni kila desturi ya kitu ilikuwa ni desturi yake. Akasimama ili aweze kusoma. Kwa hivyo alikuwa anapumzika siku ya Sabato, alikuwa anaheshimu na hata aliwafundisha wanafunzi wake, lakini alikuwa anaheshimu tena afya ya mtu kuliko Sabato. Kama mtu angekuwa mgonjwa, ange aenda aponye mgonjwa na ili avunje Sabato, lakini ataponyesha maisha. Maana amesema kwamba ni heri kutoa punda kutoka shimo. Pointi ya sita, Yesu aliwatembelea watoza ushuru na wenye dhambi. Hiyo. Yesu alitembelea watoza ushuru na wenye dhambi ambao wengine hawangeweza kwenda huko. Hata Wafarisayo sana walalamika, walisumbuka sana juu ya huyu Yesu, mnasema ni Masia kweli? Luka 5:27 na 30 sema, baada ya hayo akatoka akaona mtoza ushuru jina lake Lawi ameketi forodhani, akamwambia nifuate. 28 akaacha vyote akaondoka akamfuata. Na Lawi akamfanyia karamu kubwa nyumbani mwake. Hiyo 29. Palikuwa na mkutano huko wa watoza ushuru na watu wengine waliokuwa wameketi chakulani pamoja naye. 30. Ikawa Mfarisayo na waandishi wao kuwanung'unikia wanafunzi wake wakisema, mbona mnakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? 31. Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawana haja na tabibu, isipokuwa walio hawawezi. Yesu alitembelea watoza ushuru. Alikaa na watu ambao ungekaa nao. Mimi kukaa nao. Labda hata wanakunywa pombe yao, whisky yao huko, anakaa karibu na wao. Ningependa sana kuwahurumia sana na kuwatembelea. Kila mtu, wewe na mimi, jukumu letu sisi sote tukikubali injili hii. Hata kama hujakubali, ukubali leo, tunawatembelea na kuwapenda wale ambao hata hawangependwa. Luka 19 fungu la 2. Tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Fungu la 3. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Fungu la 4. Akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Fungu la 5. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Hebu angalia Zakayo, alijidharau, alikuwa mfupi kwa kimo na pia alikuwa na ufupi ya kutomjua Yesu. Akaenda akapanda juu ya miti ile mwene la Yesu, akaisoma katika moyo, akaona kwamba huyu Zakayo anahitaji kuniona, lakini akamwita Zakayo, shuka chini, leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Zakayo akashuka na Yesu akaenda akaishi kwa nyumba yake. Katika area hiyo walishangaa sana siku hiyo. Yesu aliketi na walevi. Yesu alikaa. Mafarisayo na waandishi wakasemezana, kwa nini anaongea na kula na waovu? Unajua tunaweza kuwa kama Mafarisayo ambao tumekuwa watakatifu sana, tumechena tu ingine, ikawa Mungu mwenyewe ambao ni Yesu ambaye hajatenda dhambi, anakaa na wenye dhambi, anakaribu wenye dhambi. Wewe ni nani? Huwa hata siku nyingine nasema kwamba usiite mtu wa Mungu shindwe. Usiambie ibilisi. Mwingine alikuwa anaambia mwingine ibilisi. Niambia huyu ni ibilisi, na akasema nani mrefu huyu, amelewa, ameleta sigara karibu na mimi. Usimuite shindwe. Huyu ni mtoto wa Mungu. Watoto wa Mungu, hata kama ni mlevi, hata kama ni mwasherati, hata kama ni nini, kazi yetu hapa, kazi yangu pastor ni hiyo. Ndio ni waokoke. Kama ungekuwa mwokoka wote singehubiri. Kwa hiyo hiyo ni customers yangu. Msiguse. Tuweze kuwapenda. Imetupasa kuwapenda. Yesu alikaa. Ninashangaa sana kwa tabia ya Yesu. Huyu Yesu ni mzuri sana. Kwa hiyo ndugu zangu, hata kama mke wako ni mbaya sana, msamehe na kumwombea Yesu. Kama watoto wako wamekunywa pombe, kama wamefanya nini, Lengo letu ni kuwaombea na matumaini ya imani kwamba watabadilika. Pointi ya saba ni kwamba Yesu alisulubishwa kwa ajili ya dhambi zetu. Kazi ambayo Yesu alifanya hapa, alafu akaenda mbinguni, sasa alisulubiwa. Yes. Tukisoma Mathayo 27:26. Nakumbuka siku hiyo kabla sijasoma fungu hilo. Aliposhikwa, akahojiwa, akapelekwa usiku huo kutoka Alhamisi usiku mpaka kesho mchana. Lakini ukisoma Mathayo 27 fungu la 26, maximum yake ilikuwa hivi: ndipo akawafungulia Baraba, na baada ya kumpiga Yesu micheledi akamtoa asulubiwe. Hiyo msalaba ambayo Yesu alibeba ni ya Baraba. Maana walifungulia Baraba. Maana Pilato aliuliza, tuwafungulie nani? Tuwafungulie Yesu au Baraba? Akasema Baraba afungua. Baraba akafunguliwa sasa. Ukisoma Mathayo 28 fungu, aliposulubiwa sasa, alipigwa, akasulubiwa, akaenda msalabani. Tunakumbuka chenye kilifanyika? Akateswa. Na unajua Yesu alipokuwa msalabani, akachukua aibu yote, maana alikaa uchi. Alienda msalabani kwa ajili yako. Akawekwa miiba, akachomwa, akapigwa na misumari. Imagine apigwe na misumari mkono huu, na apigwe na aning'inie katika msalaba. Na wakati huo ambao alipokuwa akining'inia katika msalaba akilia, akisikia uchungu, na uchungu mwingi ambao alikuwa anapata ni uzito wa dhambi zetu, si ile alifanya, ni uzito wa dhambi. Yesu ilipofika saa 9 akasema imekwisha. Yesu akakufa. Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu za ulimwengu mzima. Na hiyo tulijifunza wakati mwingine kwamba alikufa mauti ya pili. Mauti ambayo Yesu alikufa ni mauti ya pili. Tuliona katika ile kipindi chetu cha mpango wa wokovu kwa mwanadamu. Ukisoma Mathayo 28 fungu la 5 hadi 6 sema hivi. Wakati Yesu alipofufuka, wale wanafunzi wake wakakuja, kina Maria Magdalena na Maria mwingine wakakuja mpaka kaburini. Na walipofika huko, hebu tusome 28 fungu la 6, 5 hadi 6 sema hivi. Malaika akajibu akamwambia wale wanawake, msiogope nyinyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Fungu la 6. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mpatazame mahali alipolazwa. Walipoenda huko sasa Yesu alikuwa amefufuka. Wakaenda wakasema, mnajua mnamtafuta nani? Amefufuka. Kujeni mtazame mahali alipolazwa. Hayuko tena. Shetani alikuwa anafikiria hawezi kufufuka. Maana Yesu alipokufa akazikwa na wakaweka mawe mzito na wakaweka askari wakae ili mtu wasipate mwili wake. Lakini malaika kutoka mbinguni aliposhuka, dunia ikatetemeka. Na hata hao malaika wakaanguka kama unajua utukufu wa mbinguni ilipokuja. Na Yesu akafufuka. Yesu akafufuka akaenda mbinguni. Petro wa pili 1:16 sema hivi, maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu, tulipowajulisha nyinyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumeuona wenyewe ukuu wake. Petro mwenyewe anatueleza anapoandika waraka wake wa pili wa Petro 1:16 anasema hivi, hatukufuata hadithi, sio hadithi. Ndio kuna watu wanafikiri hii mambo ni hadithi. Hii mambo ya Yesu sio hadithi. Hii ni mambo ilifanyika. Akasema sisi tuliuona wenyewe. We saw life. Kina Petro waliona life. Maana alikuwa hata akisulubiwa alikuwa. That's why alimkana mara tatu. Alikuwa huko. Ukisoma Petro wa kwanza 2:24 anasema hivi, Yesu mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake Mliponywa. Yesu katika mwili wake alichukua dhambi zetu katika mwili wake. Mbona unahitaji kuchukua tena dhambi na Yesu alibebea wewe? Mbona unahitaji kubeba hii mzigo ndugu yangu? Ya nini? Na alikubebea. Alichukua dhambi zetu kwa ajili yako. Na akasema alichukua katika mwili wake juu ya mti. Sisi tulikuwa wafu katika dhambi. Unajua mwanadamu tulikuwa katika dhambi, tulikuwa wafu. Akasema ili tuwe hai kwa mambo yake. Na kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa kupigwa kwa Yesu sisi tuliponywa. Ndugu zangu, ni habari njema. This is good news. Tunaposoma Biblia ndugu zangu na dada, kipindi hiki chetu cha kusoma Biblia, lengo lake ni kwamba tuweze kujua Yesu, Mungu alifanya nini kwa ajili yetu. Lengo la kusoma Biblia. Tukubali fundisho hili letu ili tuzidi kujua, Mungu azidi kutufunulia na tujue upendo wake kwa ajili yetu. Biblia hii haikuandikwa bure ili ikae, lakini iliandikwa ili tuweze kusoma. Sasa umeona kazi Yesu aliyofanya katika dunia hii? Je, wewe ungependa kumkaribisha huyu Yesu katika maisha yako katika siku hizi za mwisho? Angalia vile shida siku katika ulimwengu sasa hivi. Shida. Mvua inanyesha inabeba watu, inabeba manyumba, inafanya nini? Magonjwa mengi kama magonjwa kama corona na kila kitu. Je, si ni wakati ambao tungekimbilia Yesu? Tungekimbilia Yesu ambaye amepanga mazuri kwa ajili yetu, ambaye aliteseka, tusiteseke tena. Hii shida ambayo iko dunia hii ni ya wakati mchache. Jipe moyo ndugu zangu na dada watazamaji. Kama mimi ni wewe, kama unaona kwamba unahitaji Yesu aweze kutenda kazi katika moyoni mwako, maana hii ni kazi ambayo alifanya, hebu atende kazi katika moyo wako. Si atende. Kama unataka atende katika moyo wako, utakuwa mtu wa ajabu. Weka mkono wako juu ili tuweze kuomba kwa ajili ya kazi ambayo Yesu atafanya katika moyo wako. Hebu tuombe. Baba Mungu, unapaswa kutukuzwa milele, maana wewe ni muumbaji wa mbingu na nchi na vitu vyote. Tumeona kazi ya ukombozi ambayo imefanyika katika Kristo Yesu. Kazi ya Yesu ambayo alifanya dunia hii, ambaye alituhurumia. Hebu angalia mgonjwa huyu ambaye ni mgonjwa, mhurumie, mponye. Angalia wenye kupooza, angalia wenye hawana chakula hata sasa hivi. Kuna watu wengi hawana chakula tangu kuna shida hivi. Baba, tunaomba ili uweze hata kufungua mioyo ya Wakristo, ili waweze kuwasaidia wale ambao wako karibu na wao, ambao kweli hawana chochote. Baba Mungu, asante kwa maana umefanya yote. Mwana wako ameenda msalabani, amekufa na amefufuka kwa ajili yetu, na tuna ukombozi. Hebu msamehe dhambi, samehe dhambi zetu, hata huyu mtazamaji na msikilizaji huyu, hebu akuwe mtoto wako kutoka leo, katika jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Amen. Asante sana, asanteni sana ndugu zangu, dada zangu, watazamaji, watoto, watu wote. Kipindi hiki cha Tusome Biblia ni kipindi ambao huwa nimefurahia, na hata nafikiri wewe umefurahia. Nawashukuru sana wale huwa wanapiga simu wanasema, "Pastor, tumefurahia, endelea." Lakini usimtukuze, mtukuze Mungu, maana yeye mwenyewe Roho ya Mungu ndiyo anatuletea hivi vitu. Mimi si bora sana kuliko hii mambo. Na ukitaka kujua mengi, Mungu anaweza kunitumia ili nikueleze zaidi. Ukitaka utaweza kunipigia simu kwa namba hii ambayo unakuta kwa runinga yako ili uweze kupata mambo mengine mengi. Lakini nakusihi soma Biblia mpaka wiki ujao sana wakati kama huu. Mungu akubariki.
Atahukumiwa kwa kutoliheshimu taifa lile, pia na bendera yake. Vivyo hivyo atahukumiwa mtu ajifanyaye mjanja kwa kusema siku ni siku ya saba siyo bora sana.